Makamu mkuu wa Chuo Kikuu Ardhi jijini Dar es Salaam, Profesa Evaristo Riwa, amesema wamejiwekea mpango mkakati ambao umekuwa ukisaidia idadi kubwa ya wanafunzi wanaohitimu kushindana katika soko la ajira. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo wakati wa kutoa tunzo mbalimbali kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani yao, Profesa Riwa amesema kwa sasa kumekuwa na ushindani mkubwa wa ajira unaochangiwa na muungano wa nchi mbalimbali za Afrika, hivyo wanapaswa kuwaandaa wanafunzi ili kumudu ushindani huo.
Asilimia 66 ya wanafunzi wetu wanaajiriwa kwenye sekta binafsi, na hiyo sekta binafsi wengi wao ni wahitimu wa hapa hapa chuoni. Kwa hiyo tumejitahidi sana kujenga mahusiano kati yetu na wale waliotangulia. Kwa hiyo utakuta wengi wanaomaliza, wengi tayari wana kazi na wameshachukuliwa kutoka mashirika mbalimbali ya waliohitimu hapa, majority. Alafu wachache sana wanaingia serikalini. Mode of teaching ya Ardhi University completely different from other universities. Sisi tunaita project oriented teaching. Mwanafunzi wetu kila mwaka anafanya projects mara mbili, ana design yeye mwenyewe, anafanya utafiti na anafanya presentation. Kwa hiyo wameshazoea kujua changamoto za wananchi, wameshazoea namna ya kuzitafutia nani wanaita solution, wanajua.
Kiukweli kabisa namshukuru Mungu kwamba nilivyomaliza tu chuo nilikaa mwezi mmoja nyumbani na baadaye nilipata nafasi katika kampuni moja ya consultancy ambayo inaitwa Advanced Engineering Solutions ambayo iko pale Mikocheni, na sasa hivi nafanya kama internship trainee katika department ya Highway Engineering.